Katibu Mkuu wa Wizara hiyo Ndugu Ali Khalil akitoa taarifa ya utekelezaji wa mradi huo amesema pia umewajengea uwezo watendaji wanaosimamia na kutoa huduma ya nishati ya umeme pamoja na kununua vifaa vya kisasa ikiwemo mita. Akizungumza katika kikao cha tathmini ya mradi huo kilichohusisha Wizara ya Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati na ujumbe kutoka Sweden, ameongeza pia wizara imepitia sera ya nishati na kufanya tafiti za kuanzishwa umeme wa kutumia nishati mbadala Zanzibar na kupunguza utegemezi wa nishati ya umeme kutoka Tanzania bara.
ZECO wamefanikiwa sana kupunguza upotevu wa umeme, wamefanikiwa pia kufunga mita ambazo una hizi za siku hizi, lakini pia wamefanikiwa kuweka miundombinu na kuongeza uwezo wa utendaji. Serikali imeanzisha kwanza utafiti kupitia European Union juu ya kutizama njia ambazo zinaweza kutumika kwa ajili ya kutumia umeme kwa kutumia njia mbadala.
Balozi wa Sweden nchini Tanzania Anders Soberg amesema Sweden itaendelea kushirikiana na Zanzibar katika kuimarisha upatikanaji wa uhakika wa nishati ya umeme kwa vile ndio msingi mkuu wa kuharakisha maendeleo ya uchumi wa nchi.
Energy will bring lamps and light to students when they sit and study at night. It will bring energy to the private industry so that they can develop. It will bring a lot of benefits to people.
Mkurugenzi wa Mamlaka ya Udhibiti wa Matumizi ya Nishati Zanzibar ZURA, Haji Kali Haji amesema katika kuendeleza mikakati ya upatikanaji wa huduma bora ya umeme Zanzibar, wameanza ukaguzi wa transformer zilizowekwa katika maeneo mbalimbali na kutoa maelekezo kwa shirika la umeme Zanzibar ZECO wanapobaini kasoro.
Tumeanza kwa maeneo ya mjini kama ZURA, tunazipitia transformer moja baada ya nyingine kuangalia uwezo wao na kuangalia vipi zinatoa zile huduma kwa wananchi. Kwa hiyo zoezi hili tunaendelea nalo na baadaye tunawaandikia rasmi ZECO.
Nikiripoti ni Hassan Yahya.